Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamza Mahane kwa mara nyingine tena kwamba nikuombe pia fata ujumbe huu kupitia video clip hii. Tarehe 14 za mwezi wa 8 mwaka 2021 Al Huda tutakuwa tuko hapa kama kawaida yetu kila Jumamosi kuhakikisha kwamba tunamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishara pia ni kutangaza Uislamu. Hapa ni hospitali ambao kama unavyoona huku nyuma katika nyumba hii ni nyumba ambao wanahifadhi vichaa, watu wenye matatizo ya akili. Hawa pia walikuwa na uwezo wa kukaa na wao wakayapanga maisha yao, wakapanga dili zao na wao wakatoka kuweza kutafuta maisha. Lakini uwezo Allah Tabaraka wa Taala ametugawanya katika sehemu tofauti. Ndio maana kuna wale ambao wako hospitali wanawekwa serumu, kuna wale ambao mimi na wewe hivi tunatembea, lakini pia kuna wenzetu ambao wako humu ndani wakiwa ni Waislamu na wale ambao si Waislamu kwa ujumla. Nini tunachokuja kufanya tarehe 14? Kuhakikisha kwamba tunautangaza Uislamu na kuonesha amani na upendo baina ya sisi Waislamu. Tarehe 14 hiyo tutakuwa tumekuja hapa katika hospitali hii ya vichaa Al Huda, tutakuwepo tuko hapa. Ninachohitaji kutokea kwako mama yangu, baba yangu, yawezekana kutoa siku zote, mimi ninasema ni kujaliwa na Allah Tabaraka wa Taala. Angalia hapo ulipo na umekaa, Mungu kakuneemesha mangapi? Hawa tumepata taarifa hapa baada ya kuonana na wahusika katika, wamenieleza kwamba kuna watu ambao tayari wameshapona, wanahitaji pesa za tiketi kwa minajili ya kuweza kurudi makwao. Kuna wale ambao wako hapa tunalazimika kuweza kuwaletea mandazi. Tuna shida pia ya mandazi. Nunua angalau farini yako mfuko mmoja, wekeza basi angalau makoto. Ukishindwa katurangulie basi mandazi utuletee tuje tuwakabidhi. Njoo tushirikiane katika safari hiyo. Lakini kubwa katika hilo wanahitaji sabuni. Sabuni kabisa ni muhimu kwa sababu wako ambao wenye kuwauguza watoto zao, wako ambao wenye kuwauguza ndugu zao, wako watu ambao wanazidiana uwezo ambao wako hapa. Nunua angalau paketi yako moja ya sabuni, tuwekeze kwa pamoja, tuweke nguvu za pamoja, tuweke amani na upendo, tuweke nguvu za kuweza kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni tarehe 14 za mwezi wa 8 mwaka 2021 ndio tutakuwa tuko hapa. Allah tubariki.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu na Biblia yote mwafahamu. Al Huda zote ni zetu jukumu.